Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Zuchu. Bwana Zuchu amefanya jambo ambalo limefanya watu wengi sana huko mitandaoni wamekuwa wakijiuliza kwamba inawezekana kwamba issue ambayo imehappen mpaka Zuchu amekasirika kiasi hiki ni kutokana na jambo ambalo Diamond amelifanya akiwa yuko na GIGY Money. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kulikuwa kuna mzozo kati ya Zuchu na GIGY Money. Mzozo huu ulitokana na Mange Kimambi. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba kulikuwa kuna ugomvi kati ya Zuchu na Mange Kimambi, lakini at the end of the day ni kwamba kuna jambo ambalo lilikuja likatokea ambalo likamkera Zuchu na akaanza kuanzisha, akazungumza kitu ambacho kilimkera GIGY Money. Umeona? Na Gigi naye alivyoona ile posti akareact, alichukia baada ya Zuchu kuonekana kwamba amemsema vile. Kwa hiyo tunafahamu Gigi huaga akawii kugombana na mtu, so hicho ndio kitu ambacho kilitokea. Sasa Gigi alikuwa anagombana na Mange kuhusiana na issue ya Abigail Chams kwa sababu yeye alikuwa anamtetea Marioo na nini na vitu vingine kama hivyo, lakini at the end of the day ni kwamba Zuchu naye pia akaingizwa humo ndani na Mange, alafu Mange akamsema kwamba Zuchu kama alikuwa afahamu ni kwamba Diamond Platnumz bwana anatembea na wakina GIGY Money kisirisiri, yani low key. Sasa baada ya Mange Kimambi kusema kwamba Diamond anatembea na wakina GIGY Money kisirisiri, sasa hapo ndipo Zuchu akaja akamjibu Mange Kimambi akasema kwamba huyo GIGY Money ana kitu gani cha ajabu, yani ana ladha ipi tofauti mpaka Diamond aende kwake, akauliza hivyo Zuchu. Sasa hicho kitu bwana ni kwamba ilikuwa ni kama vile fedhea kwa GIGY Money. GIGY Money bwana akakerwa kweli kweli na hicho kitu ambacho Mange GIGY Money alikerwa na hicho kitu ambacho Zuchu alikisema kwamba yani yeye eti ana ladha gani tofauti, ana kipi cha ajabu na vitu vingine kama hivyo. Hapo ndipo Gigi sasa akamvaa Zuchu moja kwa moja akaanza kumsema na vitu vingine kama hivyo. Sasa at the end of the day ni kwamba tukaja kushuhudia jambo lingine likaja kutokea baada ya hayo yote kuhappen bwana, ni kwamba Mange akawa amekoleza hapo hapo kwamba Gigi bwana anatembea na Diamond low key. Sasa hivi karibuni tu hapo bwana, kuna video ambayo imesambaa mitandaoni inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa yupo kwenye party, na katika hiyo party alikuwepo pia GIGY Money, na ukaribu ambao ulikuwepo kati ya Diamond na GIGY Money bwana ulikuwa ni ukaribu wa hali ya juu kiasi kwamba tulimuona kuna wakati Diamond alitaka mpaka kutoa kitu kwenye suruali yake. Umeona bwana, kama unakumbuka vizuri, alikuwa kama vile anataka kutoa mkulunge hivi kwenye suruali na nini, kitu ambacho kilifanya watu wengi sana wa react, watu wengi sana wakashangaa na nini na vitu vingine kama hivyo. So hiyo ni moja kati ya video ambazo zilisambaa sana huko mitandaoni. Sasa bwana, hizi video unaambiwa kwamba Zuchu bwana ameziona na alikuwa na wivu kweli kweli. Yani Zuchu huaga ni yeye mwenyewe pia tu anasemaga kwamba yani yeye ana wivu kupitiliza. Kwa hiyo sasa na tunakumbuka kwamba kuna tukio ambalo lilishawahi kutokeaga kwamba Zuchu alijisikiaga wivu kuhusiana na ile issue ya Diamond kwenda kumbusu yule mwanadada kule Netflix South Africa katika show ya Young Rich and Famous, mwanadada anaitwa Fantana. Umeona bwana. Sasa Diamond alimbusugi yule dada. Sasa ile issue bwana, ile video ilisambaa na Zuchu bwana alikasirika kiasi kwamba akaenda nyumbani kwa Diamond Platnumz na akavunja vitu kibao sebleni kwake. Umeona bwana. Sasa hiyo inaonyesha kabisa kwamba dhahiri shahiri kwamba jinsi gani huyu binti ni mtu wa wivu kupitiliza. Sasa kwa hii video ambayo imesambaa hivi karibuni, ukizingatia pia vile vile kuna mambo kibao ambayo yalikuwa yametokea, mambo ya kuchambana kati yake Zuchu na Mange Kimambi kuhusiana na Gigi. Na hapo hapo tena hii video tena ikaja ikasambaa, basi moja kwa moja ili swala bwana likawa tena ni kubwa, na Zuchu inasemekana kwamba sasa hivi hayuko katika good terms na Diamond Platnumz. Kwa hiyo wakati wanatoka Mtwara, Zuchu ameonekana, sorry, wakati wanaenda kuperform, hii ni show nyingine tena ya Wasafi, ni kwamba wakati wanaenda huko kuperform inaonekana kabisa kwamba Zuchu bwana amemkasirikia Diamond Platnumz na hataki hata kukaa naye karibu. Hiyo ni kutokana tu na ile video ambayo inamuonyesha Zuchu akiwa ambayo inamuonyesha Diamond akiwa yuko karibu na GIGY Money. Kwa sasa hivi bwana Zuchu amemnunia Diamond na mpaka Baba Levo mwenyewe pia amenotice hilo, na kupitia ukurasa wa Instagram wa Baba Levo ameposti video akiwa anazungumza na Diamond, anamwambia kwamba aende akakae na Zuchu na nini, lakini Diamond pia akalalamika kwamba sasa hivi hapa Zuchu hataki hata kumuona, hataki hata kukaa naye karibu, yani amemnunia. Kwa hiyo ndo hivyo tukaona kwamba mpaka Baba Levo akaamua kumuonyesha Zuchu katika video na nini na vitu vingine kibao. So hivyo ndivyo mambo yalivyo sasa hivi, situation imekuwa tena ya moto, sababu ni zile Yale maneno ya Gigy pamoja na Mange Kimambi. So tumepita katika page tofauti tofauti siku hii ya leo huko mitandaoni na tumekutana na hiyo situation, yani imekuwa imepamba moto kiukweli kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano kuna mtu mwingine anasema bwana Zuchu anadai kwamba anamchukia sana Diamond kutokana na video ambayo imesambaa huko mitandaoni akiwa yuko na GIGY Money, kupelekea ikafikia hatua mpaka Diamond akataka kutoa mashine mbele ya GIGY Money. Ni kitu ambacho Zuchu kimemkera na kimemkwaza kweli kweli kiasi kwamba hata kwenye ndege hawana maelewano. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini kama unavyoona hapo na video kabisa nimekuwekea, na video nimekuwekea kabisa, kwa hiyo unaelewa kabisa nini ambacho nakizungumzia. Na kuna page tofauti tofauti hapa zimeripoti. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba nilichogundua ni kwamba sasa hivi Zuchu anamchukia sana Diamond Platnumz kimoyomoyo. Yaani akimzungumzia Diamond Zuchu ukimzungumzia Diamond Zuchu anachukia sana. Baba Levo alipomwongelea Diamond sura ya Zuchu ilinuna haraka. Yani hatari. Sababu ya Zuchu kumchukia Diamond ni mara tu baada ya Mange Kimambi kuposti zile video Diamond akishika mjegeje mbele ya GIGY Money. Hata kama ni wewe ndo una mpenzi wako ashika mjegeje mbele ya mwanamke mwingine lazima utachukia tu. Maskini namuonea huruma. Ameandika hivyo. Alafu akasema namuonea huruma Zuchu ni king'ang'anizi, lakini pia vile vile hataki kuambiwa chochote kuhusiana na Diamond. Anampenda sana Diamond licha ya kupigwa matukio. Unaona bwana. So hiyo ni moja kati ya page ambavyo zimeripoti kuhusiana na swala hilo. Lakini pia vile vile Baba Levo naye pia haya bwana. Baba Levo naye pia ameposti hiyo clip katika ukurasa wake wa Instagram, lakini ngoja kwanza tucheki baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kufuatia kwa hii posti ambayo inamhusu Zuchu na Diamond. Okay, kwa mtu amesema tatizo sio kupenda sana. Anahofia mziki wake pia vile vile atalipishwa mihela kibao. So inabidi avumilie tu kuwa msukule. Kwa mtu anasema kwamba bwana yupo utumwani, atafanya nini sasa huyu binti? Kwa mtu anasema but he was doing I think, but really don't understand what he was trying to do. I'm confused. Kwa mtu mwingine amekuja amesema bwana sio kweli na haina ukweli. Kwa mtu anasema bwana Zuchu anapitia milima na mabonde, huyu binti anateseka. Kwa mtu anasema bwana da, bwana huyo GIGY Money ameshaanza kuteteresha mapenzi ya watu. Kwa mtu anasema bwana hapo mbona bado atasema mpaka aseme. Kwa mtu anasema Lukuga. Kwa mtu anasema bwana na meneja kanuna vile vile, ili mradi tu, ila kumwacha Diamond inataka moyo sana. Umeona bwana. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza huko mitandaoni. Kuna baadhi ya watu wanaanza kujaji kwamba inaonekana kama vile Diamond ameanza kumpiga matukio bibie Zuchu. Kama the way ambavyo Tanasha alifanyiwa mwenyewe akaondoka. Sasa the same thing applies huku pia, ni kwamba Diamond kama vile anampiga matukio Zuchu akae pembeni. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.